Wakati mwingine kuna mambo ambayo huwa tunapanga kuyafanya, lakini ndoto ya kuyafanya mambo hayo hukatishwa na baadhi ya vitu ambavyo huwa tunakumbana navyo kwenye maisha. Lakini unaweza ukapanga mipango mingi sana, kitu ambacho huwezi kupanga na kamwe huwezi kukiepuka kikifika ni kifo. Habari mbaya zaidi na breaking news ni juu ya habari iliyotokea huko Marekani mara baada ya kijana mmoja wa Kitanzania ambaye amekuwa akiishi Marekani akifanya kazi na kusoma huko, mwenye umri wa miaka 20 tu aliyejulikana kama Humphrey Magwira kupigwa risasi huko nchini Marekani. Sasa familia imezungumzia sakata hilo, lakini kilio chao kikubwa imekuwa ni namna ya kusafirisha mwili, maana wamesema watauzika Tanzania. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo, wameandika kwamba familia ya marehemu Humphrey Magwira mwenye umri wa miaka 20 aliyeuawa na risasi karibu na nyumbani kwao huko Beechnut, Houston, Marekani, imesema kuwa kijana huyu atazikwa Tanzania na sasa inawaomba wote watakaoguswa kuisaidia kupata pesa za kumsafirisha mpendwa wao kutoka Marekani hadi Morogoro atakakozikwa. Mama mdogo wa marehemu Janet Kuyangana ameiambia Ayo TV na Ayo Media kwamba chanzo cha tukio hilo ni Humphrey kuligonga gari ya mtu kwa nyuma na kisha mtu ambaye naye ni kijana kushuka kwenye gari na bastola na kumpiga risasi Humphrey zilizopelekea afariki pale pale. Humphrey ambaye alianzia elimu ya msingi nchini Tanzania na kisha kwenda Marekani kuishi na familia yake hadi anafariki, alikuwa akisoma na kufanya kazi nchini humo. Mama mdogo wake amesema yeyote atakayeguswa kuchangia taratibu za kusafirisha mwili huo basi atume rambirambi yake kupitia namba ambazo zimewekwa hapo na jina litakuja Janet Kuyangana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hili ni janga na ni Mtanzania mwenzetu huyu ambaye ameuawa kwa kifo cha kikatili kabisa akiwa huko Marekani. Namba ambayo mtu unaweza ukachangia ama ukasupport kusafirisha mwili wa marehemu huyo ni 0754 44 74 36. Of course dunia inabadilika sana. Dunia inaenda mbio mpaka si vema. Of course kumgonga mtu kwa nyuma ni kosa moja kubwa sana, lakini changamoto kubwa ni kwamba wengine hawana simile, maana hakuna kosa ambalo haliwezi lika fani ama lisisameheke. Kwa mfano Lady Nice anasema angekuwa ni Marekani ndo ameuliwa huku Tanzania katika mazingira hayo tungewekwa bondi. Tungeweka bondi madini yote ya Tanzanite, mlima Kilimanjaro, mbuga ya Serengeti na Wamasai wote na Wahadzabe. Tungewamilikisha bandari ya Bagamoyo na samaki jike wote waliopo ziwani na baharini, bila kusahau faru wote wenye majina. Tungewamilikisha na vizazi vyetu vya baadaye kuwa watumwa wao. Kwa kifupi, tungechakazwa vibaya mno. Hii post imekuwa, I mean, hii comment imekuwa na reply nyingi sana, huku wengine wakisema ni kweli, lakini akionyesha alama za kusikitika sana. Wengine anasema upo sahihi sana, tungechanjwa kwa lazima tena makalioni. Of course wengine wanafanya jokes, lakini wengine wanasema I say. Lakini pia kuna Yusufu Omar anasema kama pesa hawana za kusafirisha mwili, si wazike huko huko tu, kwani akiletwa Bongo ndio atafufuka ama? Sasa huyu naye amepata comments ama reply nyingi sana ambazo of course raia ambao wameguswa wamemjibu vibaya sana. Amesema tatizo lako, kwa mfano huyu anaitwa Piki Koba amesema tatizo lako ni utoto. Kuna maana kubwa sana mtu kuzikwa kwao, hasa katika makaburi ya familia. Sawa na ufie hospitalini alafu uzikwe na manispaa. Hatuna hela ya kukomboa mwili, ila msaada ni muhimu sana ndugu zangu wa Tanzania. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Isabella Ganta anasema kazi za ubalozi huwa ni nini? Kuna ubalozi wa Tanzania Marekani, Inabidi issues kama hizi ubalozi usaidie. Mbona nchi za wenzetu raia wao wanapopata matatizo balozi zinashirikiana na wizara ya mambo ya nje kusaidiana? Sasa huyu pia anasema kuna swali kauliza, anasema tatizo, je, una uhakika kama wao wameenda kutoa taarifa katika ubalozi wa Tanzania? Wataongea nini hawa wakati wanaogopa kia Mungu walai da. Changamoto kubwa sana. Wanasema ni kweli kabisa, mabalozi wetu wanaweza kufikiria huwa wanashinda wamelala. Uwezo wao wa kufikiri nadhani kidogo ni changamoto. Huyu anasema kwa nini muuaji asigharamie kila kitu? Lakini wengine anasema anakula bata mjinga yule na I say changamoto kubwa sana, kubwa sana. Comments ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Lakini kama nilivyokusomea namba hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unadhani umeguswa kwa namna moja ama nyingine, namna ya kumchangia kijana huyu ama kuchangia familia hii ili waweze kumsafirisha kijana wao, nimekuachia hapo. Mpaka muda na wakati mwingine tukutane sambamba katika video zingine, lakini pia updates juu ya kusafirishwa kwa kijana huyu mpaka Morogoro zitazidi kukujia hapa hapa Hatua TV. Kumbuka kwamba Hatua TV with you everywhere.